Mzigo unaanza, kuna huyo dada hapo anaitwa Hapa. Sasa alikuwa amerequest zake Bolt, lakini wakati namwelekeza huyo dereva ananyoshaonyesha mikono hapo, kwa bahati mbaya akawa amegongana na huyo mshikaji hapo anaitwa Godson. Sasa jamaa akawa amemshika hivi kwa romantiki fulani, akamwambia samani samani sana, vipi nimekuumiza? Ah, sijaumia, kila kitu kipo sawa, kila kitu kipo sawa. Akaambia basi nashukuru. Akaambia nilikuwa na request Bolt, naona dereva anielewe. Akaambia kama hautojali basi naweza nikakuchukua mpaka nikupeleke kituoni, kuna magari pale ambayo unaweza ukapanda. Akaambia hapana hapana. So baada ya pale akawa ameagana. Siku nyingine tunamuona mshikaji, kazi yake ilikuwa ni kuuza opa, unaita opa seller, ni kama aina fulani hivi ya chakula huko Nigeria. Sasa yeye alikuwa anauza na huyo mdogo wake hapo anaitwa Favor. Sasa hapo wenyewe wanajadili biashara ngumu siku hizi, kila kitu kitakuwa sawa tu, sijali. Kwa bahati nzuri ukawa na huyo dada hapo amekuja kwenye gari, ni mteja, ikabidi Favor atoke aende kumwangalia. Tunamuona huyo dada ndio yule ambaye alikuwa amegongana na mshikaji siku ile. Akaambia nahitaji opa. Basi unataka opa ngapi? Tunaweza tukakupa. Akaambia nahitaji opa kama mbili hivi. Akaambia sawa sawa, acha nikakuchukulia. Akaambia hey, subiria subiria, yule ni kaka yako? Akaambia ni kaka yangu. Ah, yule ndo mpikaji mzuri wa opa hapa, yani hakuna mtu ambaye anamuweza. Jina lake anaitwa nani? Anaitwa Godson. Akaambia okay sawa. So dogo akawa ameenda kuchukua hizo opa, amempa dada hapo, alafu akapewa na hela 10,000. Akaambia mbona hii ni nyingi sana tofauti na ile ambayo unatakiwa kunilipa. Akaambia hey, keep change tu. Akaambia hey, asante sana, unajua uchumi huu wa Nigeria ulivyo, alafu mtu anakupa na hela 10,000 na kwambia keep change. Kwa kweli wewe ni mtu mzuri sana. Baada ya pale dogo Favor akaenda kumsimulia kaka yake, akaambia hey, yule dada unaambua kanipa na hela 10,000, hebu angalia. Akaambia huyu mteja anaonekana kuwa na pesa sana. Akaona nakufahamu yule, maana ameniulizia jina lako. Akaambia mimi simjui bwana, sijawahi kumuona mahali kokote. Akaambia labda amenifananisha. Sasa baada ya pale akawa amekutana hapo na rafiki yake, akamwambia vipi, naona kuna opo huko nyuma chakula. Akaambia nimekuwa nikila mara nyingi mara nyingi. Akaambia hapana, wewe sijawahi kuona ukila hiyo opa, niambie kuna kitu gani kinaendelea. Nakulaga bana. Wakawa ameenda nyumbani hapo sasa, anaambia kula tuone. Dada kula anajifikiria kwa sababu hakuwahi kula chakula, alienda pale kwa sababu anataka kumuona tu mshikaji, yani moyo wake tayari ulikuwa umeshaanza kumpenda. Siku nyingine pia akawa amekuja hapo, amefika hapo akamsalimia kwanza mshikaji, good afternoon, good afternoon. Akaambia vipi unanikumbuka? Akaambia mbona sikukumbuki bwana, mimi ni mtu ambaye tuligongana siku ile pale. Akaambia sawa nimekukumbuka. Akaambia vipi, kila kitu kipo sawa, kila kitu kipo sawa. Nimekuwa hapa, nilikuja mara ya kwanza na leo ni mara ya pili, nimekuja kufuata opa. Akaambia basi acha nikuwekee. Mshikaji akamwekea zile opa alizozihitaji. Dada anaenda kuchukua pesa kwenye gari, jamaa akamwambia hauna haja, nimekupa tu kama zawadi. Akaambia kweli? Kweli nimekupa kama zawadi. Sister akapanda gari lake akaondoka. Wakati anaondoka huyo Favor ndo alikuwa anarudi shule. Sasa alivyomuona akamwambia brother, huyu mteja amekuja tena yani dada mimi namtamani sana, natamani kuwa kama yeye yani nikiwa mkubwa, kwa sababu ana pesa, ni bilionia, yani natamani sana nifikie level zake. Wakati mwingine tunamuona huyo mshikaji hapo anaitwa Cletus, alikuwa anampenda sana yule dada hapa, na siku hiyo alikuwa amemletea zawadi, lakini hapa alikuwa mpende hata kidogo huyu jamaa, kwa sababu sio type yake. Yani jamaa anaonekana kama mtu mzima mtu mzima, yeye alikuwa amevutiwa sana yule mshikaji kule Godson. Sasa dada ameingia ndani hapo, akawa anazungumza na huyo rafiki yake, akawa anamwambia vipi, naona siku hizi zile opa zipo nyingi kule jikoni, nini kinaendelea? Akamwambia yes, yani hotel labda ninampenda mtu ambaye anauza hizo opa. Akamwambia nilijua lazima kutakuwa kuna kitu, hebu kanionyeshe huyo mtu jamani. Najua lazima utakuwa unampenda sana, ndio maana umekuwa ukienda kununua hivi vitu kila siku. Basi bwana, maisha yakawa yanaendelea. Huyo dada akawa anamlazimisha kuwa siku moja ampeleke akamuone. Wakati mwingine tunamuona hapa amekuja hapo, akawa amesalimiana na Favor, akaambia vipi mama, salama salama kabisa bwana, nimekuja hapa gari yangu imepata pancha, kwa hiyo namsubiria fundi aje kutengeneza, naomba nikae hapa kwa muda mpaka pale ambapo gari yangu itakuwa imefiksiwa. Akaambia gari imepata pancha, basi mbona mimi kaka yangu anaweza kutengeneza haya magari bana, mimi kaka yangu mtundu mtundu sana, ngoja akija hapa tumwambie, anaweza akakusaidia. Kweli bwana, baada ya mshikaji kuja, huyo Godson alivyoambiwa akasema mna shida, acha nikakubadilishia tairi. Kwa hiyo jamaa akaenda pale akabadilisha tairi. Baada ya kumaliza kazi, huyo dada akawa anaingia kwenye gari kumpa pesa, akaambia kama unaenda kuchukua pesa, hapana acha. Akaambia kweli mimi sina haja ya pesa, nimekusaidia tu kama ni ambavyo ningesaidia watu wengine. Hasa wakati tunazungumza pale, simu yake ikawa inaita, akanasema nani ananipigia huyu? Anaangalia kisimu chake chenyewe cha kitochi. Kwa bahati mbaya dada akawa amempushi hivi, simu ikawa imedondoka. Akaambia hii simu yako ipo sawa, ipo sawa tu, hamna shida, naweza kwenda kununulia nyingine. Akaambia usijali, mimi simu yangu ipo sawa, inafanya kazi. Na baada ya pale mshikaji akawa ameondoka zake. Yani tunaona hiyo siku dada amekuja hapo akamletea zawadi ya iPhone yani. Akaambia nini? Akaambia angalia tu kwanza. Akaambia hapana, siwezi kuchukua hii zawadi. Akaambia chukua, mimi nimekupa, najua jana niliangusha simu yako, ndio maana nimeamua nikupe hii zawadi, siwezi kuchukua kitu cha bure. Si sawa, utanilipa kidogo kidogo, na humo ndani kwenye hiyo simu nimeweka namba yangu, kwa hiyo kama ukifika nyumbani ukishaiwasha basi utanipigia. Sasa ameenda nyumbani kwake hapo, anaiangalia hiyo simu, huyu mdogo wake Favor amefurahi sana, lakini jamaa anasema kuwa siwezi kuchukua hichi kitu, naomba nikamrudishia. Akaambia umrudishie nini wewe? Mtu amekupa kwa mapenzi yote, alafu wewe bado unataka kumrudishia, umrudishie nini? Akaambia siwezi, hiyo simu ni ya thamani kubwa sana. Dada amekaa huko nyumbani anasubiria simu ipigwe, lakini haipigwi. Mshikaji amekaza kabisa, alikuwa anampenda sana jamaa, lakini jamaa ndo hivyo, yeye alikuwa kama anaonesha kutompenda. Kesho yake asubuhi Mapema ikabidi aje kwa jamaa akamwambia sijapata simu yoyote wala message umenitumia. Nini kinaendelea? Akaambia kwa kweli nimefikiria na siwezi kukaa na hii simu, naomba nikurudishie. Akamwambia unajua kabisa siwezi kuchukua hiyo simu. Kama unahitaji basi kampe mtu yoyote, lakini mimi siwezi kuchukua hiyo simu kwa sababu nishaamua kukupa, nimekupa. Na kama unaona kuwa nimekupa bure basi we angalia tu namna gani ambavyo unaweza ukanilipa hata kidogo kidogo. Akaambia mimi hata sijui kwenye maisha yangu kama nitapata pesa za kuweza kulipa hii simu. Nawezaje mimi? Ndio hivyo hivyo, weka nayo tu. Sasa jamaa ikabidi ampigie simu. Dada yupo zake nyumbani hapo, simu yake inaita. Baada ya kupokea, hello, we nani? Akaambia mimi ni Godson hapa. Akaambia oh, naona umenipigia, kwa hiyo umeamua kukaa na simu. Akaambia eh, ndio hivyo hivyo. Akaambia sawa, na kulipaje? Akaambia namna ya kunilipa ngoja nifikirie. Basi unaweza ukanitoa out. Tukatoka out tukaenda mahali tukala hivi chakula. Hii ndio itakuwa namna pekee ya kunilipa. Akaambia sawa. Wakawa wamepanga siku pale na kila kitu kimeenda kama ilivyotakiwa. Karudi nyumbani hapo akamwambia mdogo wake, mdogo wake akamwambia basi sawa, mimi nitakupa design fulani hivi ambazo zitakufanya uonekane kuwa handsome siku hiyo wakati unaenda kukutana naye. So hapo akawa anamuandaa, anamwambia chukua nguo hii, chukua nguo, kila nguo anajaribisha mshikaji. Dada yake anamwambia kuwa haifai, haifai. Mwisho wa siku wakapata nguo ambayo itakuwa ni nzuri. Akamwambia hii inakufaa kwa sababu inaonesha misuli yako. Unajua wewe mtu fulani hivi bodybuilder, muscles nyingi, mbavu nyingi za juu, mbavu za ugali, jitu la msituni. Sasa baada ya hapo ikabidi sasa jamaa ndo akutane na sister hapo. Ametoka nje hapo, wanasalimiana. Dada akawa anasema leo umependeza sana. Favor akasema hivyo hizo nguo nimemdesign mimi hizo. Akamwambia wewe nani kakuuliza bwana, hebu toka hapa. Dada akamwambia vipi, unaweza ukaendesha gari? Akamwambia nilikuwa dereva zamani. Basi sawa, leo utaniendesha. Kwa kweli bwana akawa amemuendesha mpaka alipoenda date yao hapo, walivyotoka hapo. Huyo dada hapa akampa mshikaji zawadi ambayo atamletea Favor. Akamwambia nilijua tu wifi yangu lazima ataniletea zawadi nzuri kama hii. Akamwambia wifi yako kivipi bwana? Akamwambia wifi yangu yule bwana, mimi naona kabisa kuna kitu kinaendelea. Sasa akamwambia bwana, kweli leo wakati nimemtoa out ama tumetoka out, tulivyofika hapo nje nilivyomfungulia mlango akanambia kuwa ananipenda bwana. Ndio anamsimulia hapo dada, anamwambia kuwa kwa kweli bwana nimevutiwa sana na wewe na nakupenda. Mshikaji akamwambia unatania? Akamwambia natania kivipi? Nimekwambia ukweli kuwa nakupenda. Favor akasema amekwambia kuwa nakupenda jamani, mbona kama dili hilo? Kila kitu kipo sawa hapo, wewe mwambie sasa, mwambie kuwa unampenda, muoneshe mapenzi tupate pesa eh. Uone kama yule dada ni tajiri. Akaambia una akili timamu kweli? Mimi na yeye hatuwezi tukaendana, kila mtu ana level tofauti. Mimi siwezi hata kumudu wigi lake ile analovaa. Mimi nawezaje kuwa na mtu kama yule? Akaambia kaka, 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 useme hivyo, useme hivyo hata kidogo. Unajua kabisa yule mwanamke anakupenda na hahitaji pesa zako. Angekuwa anataka pesa angeenda kwa wanaume ambao wanaweza wakampa pesa, lakini amejua kabisa wewe ni muuza opa na bado akaamua kukuchagua. Sasa wewe shida yako ni nini? Amekupenda mwenyewe. Akamuuliza kwa umemwambiaje? Jamaa akamwambia nilimwambia kuwa ananitania na baada ya hapo akanambia niambie tu kama unanipenda au unipendi. Nikamwambia mimi na wewe tupo level tofauti, hatuwezi tukaendana. Akaambia hiyo level haina shida, niambie kuwa unanipenda au unipendi. Nikamwambia usimpendi. Akaambia mwambie umpendi. Yaani kaka yangu wewe vipi? Yaani msichana mzuri kama yule ana pesa na kila kitu, alafu bado unasema umpendi. Yaani imekuwaje? Mimi mbona sielewi.
Land Package Investment Limited wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Mkuranga, Mbezi Mwazega. Viwanja vina ukubwa wa square mita 400 na kila square mita moja ni shilingi 5,000. Usiwaze kuhusu malipo, utalipia kidogo kidogo ndani ya miezi 10 na kila mwezi utalipa shilingi 200,000. Huduma za kijamii zinapatikana na safari ya kwenda site ni kila siku za Jumamosi. Fika ofisini kwao Mbagala Misheni leo au piga namba ya simu ya 0790 98 10 88 au 0703 98 10 22. Land Package Investment, andaa maisha yako sasa.
Sasa baada ya pale huyu hapa ikabidi aje kumsimulia rafiki yake huyo. Akamwambia kuwa jamani, nimwambia kuwa nampenda lakini amenikataa. Huyo rafiki yake anamwambia, yani wewe kwa uzuri wako alafu anathubutu kukukataa. Huyu mwanaume anajiona nani yeye? Akaambia labda mimi sio type yake. Sio type yake. Wewe ni type ya kila mwanaume. Yaani kila mwanaume anakutamani. Hebu acha mambo bwana. Yaani huyu amepoteza dodo. Yaani sijui anajisikiaje huyo mwanaume. Kwa baada ya pale mshikaji Godson akawa anaendelea na biashara zake hapo, anauza opa zake vizuri, lakini alikuwa akiangalia kulia na kushoto kumwangalia dada kama atakuja leo, lakini dada hakuwa amekuja. Baadaye ikabidi ampigie simu. Mshikaji mwenyewe akawa amepiga simu kwa dada akamwambia kuwa we ni nani? Akaambia naona umefuta namba yangu, niambie we ni nani? Akaambia mimi ni Godson, yule jamaa muuza opa. Akaambia oh, naona leo umenipigia. Vipi unasemaje? Akamwambia ile siku nilikwambia kuwa sikupendi nilikuwa na kuongopea, kiukweli nakupenda, moyo wangu mnajisikia kuwa nakupenda sana, natamani sana kuwa na wewe. Akamwambia unajua Godson, ile ilikuwa ni zamani, kwa sasa kila kitu kimebadilika na nisha move on. Akamwambia kwa hiyo ndo maana unitafuti? Eh, sikutafuti kwa sababu hiyo, nilikwambia nakupenda ukanikataa, basi sio namna tena ya kufanya, nikaamua tu niachane na wewe. Sasa wakati anatosa ndoano pale, mdogo wake alikuwa anamsikiliza kule kwa nyuma, akaambia kaka, umeshapoteza nafasi, lakini kila kitu kitakuwa sawa, mimi naamini kama ni wa kwako atarudi tu. Kweli bwana, kesho yake jamaa yupo zake hapo kwenye Biashara yake, amejinamia na mawazo kwelikweli. Dada akawa ameenda pale, alafu akamwambia vipi? Mshikaji akawa ameshtuka, akamwambia hapa upo hapa, sikutegemea kama utakuwa hapa. Akaambia yeye, hata mimi nilijua kuwa hautotegemea kama nitakuwa hapa. Akaambia niambie vipi, unaendeleaje? Akaambia nimekuja hapa nikuulize kile ulichoniambia kwenye simu ulikuwa unamaanisha kweli? Akaambia ni kweli kabisa, mimi nakupenda sana, nakupenda mno. Okay, basi niombe out, yani nitongoze. Mshikaji akamwambia okay sawa, nakupenda, unaweza kuwa mpenzi wangu? Dada akamwambia well, nataka nifikirie kwanza kidogo, nipe muda alafu nitaamua. Akaambia basi wewe chukua muda unavyoweza, lakini mimi ni kweli kuwa nakupenda. Baada ya pale ikabidi amlete nyumbani kwao hapo, akaambia hapa ndo sehemu ambayo tunaishi. Dada akasema jamani, hii sehemu ni nzuri sana, I can't imagine mimi na wewe tuwe hapa. Hasa wakati tunaendelea kubonga pale, Favor akawa amewasili hapo ndani, dada akawa ameaga na kuondoka zake. Baadaye Favor akaambia brother, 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 kwa kila kitu kipo sawa sasa hivi, masuala ya watu wazima wewe hakufai. Kwa baada pale uhusiano likawa limeanza bwana. Dada akawa anakuja kwenye biashara hapo, anahusika kwenye mauzaji, mauzo, basi kila kitu kinaendelea. Licha ya kwamba alikuwa ni wakishua, lakini alikubali kucooperate na kuwa kwenye maisha ya chini kwa sababu ya mshikaji. Wakati mwingine tunaona hapo hapo zao wanakula, basi ilikuwa ni furaha kabisa. Siku hiyo sasa walikuwa wametoka date. Sasa baada ya kutoka date, bili ikawa imeletwa, mshikaji anaangalia bili anasema mbona hela nyingi sana hivi? Tumekula tu vitu viwili hapa, sahani moja sahani moja na vinywaji, alafu mnaleta bili kama hiyo. Akaambia bosi, hiyo ndio bili ambayo mmekula hapo. Akama ni hela nyingi sana bwana. Dada akasema, akamwambia mhudumu, vipi mna ile mashine ya kulipia? Akaambia mama tunayo. Akaambia basi kaniletee. Mshikaji kana anasema hatuwezi tukalipa hela hii bwana, hela nyingi sana hii. Hii hela nyingi sana. Dada akamchukua kadi alafu akamsogezea akamwambia usiongee sana, chukua kadi hiyo. Kwa baada ya pale kaletwa mashine, jamaa akaswipe. Baada ya kuweka kadi ile akawa anampa dada yake namba asili, akamwambia nigee mimi huku. Akapewa ile mashine akaweka namba asili. Na baadaye baada ya pale kila mtu akawa ameondoka zake. Amerudi, lakini kile kitendo hakikumpendeza kabisa. Yani ameshindwa hata kulipia chakula ambacho yeye na mpenzi wake amekula. Kwa hiyo inamaanisha kuwa yule dada hana hadhi yake, yani hafai kabisa. Siku hiyo sasa huyo hapa amekuja hapa mwenyewe ana vibe lake, anazungumza na Favor, anamwambia kuwa nimenunua tiketi ambazo zitatupeleka kwenye concert fulani, wasanii wakubwa wote watakuwepo. Akaambia vipi, utaenda Godson? Akaambia hapana, siwezi kwenda. Kwa nini? Nitakuwa busy siku hiyo. Jamani, sio vizuri bana. Ametoka naye nje hapa akamuuliza kwa nini umekataa kwenda kwenye concert na mimi? Akaambia nitakuwa tu busy. Akaambia hivi kweli upo sawa Godson? Mbona kama umechange hivi fulani hivi, inaonekana kuwa una furaha, kitu gani kinakusumbua? Akamwambia hapana, mimi niko sawa. Kweli upo sawa? Eh, nipo sawa. Sasa baada ya pale huyo dada akawa amenotice mabadiliko kutoka kwa mtu wake, ikabidi aje kwa rafiki yake tena achukue ushauri, achote ushauri hapo. Sasa baada ya kumwambia akamwambia nafikiri ni namna ambavyo umekuwa ukienda naye, niambie mara ya mwisho ilitokea nini kabla hajabadilika hivyo? Akaambia mara ya mwisho tulienda kwenye restaurant akashindwa kulipa bili, nikampa kadi alipe. Akaambia sasa hapo ndo kulikuwa na kosa. Yaani unajua wanaume wamedesigniwa kuwa provider, akiwa anapokea sana huwa I feel safe, yani anajisikia kama ni mtu useless, dume suruali. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinamkuta huyo jamaa, ana feel kwamba sio level yako, yani anajutia. Kwa hiyo cha kufanya pretend ama jaribu kushuka kwenda kwenye maisha yake yeye, fanya vile vitu ambavyo yeye anavipenda, vile vitu vya chini kabisa, usiende huku juu. Akaambia wewe ndio hivyo, ipo hivyo. Kwa baada ya pale ikabidi aje kuongea na huyo Favor, akamwambia Favor, niambie kakako na vitu gani anavipenda. Kwa alivyomwambia kuwa vitu anavipenda, ikabidi amchukue siku hiyo, amekuja kwenye restaurant fulani hivi loko kabisa. Jamaa akamwambia umejuaje kama mimi napenda kuja kwenye restaurant kama hii? Akaambia mimi mwenyewe nilikuwa nakujaga nikiwa mtoto. Akaambia yani sehemu ndo naipenda kweli, chakula chao kitamu sana. Kwa akawa amepiga zao chakula pale. Baada ya kutoka jamaa akawa anasifia sana, amefurahi kweli kweli, yale manuno yote yakawa yameisha, manuno manuno. Basi bwana. Sasa baada ya pale, kesho yake dada amekuja hapo, anamkuta mshikaji yupo zake busy anaandika andika. Akamwambia unafanya nini? Akamwambia najaribu kuomba mkopo. Mkopo wa nini? Akaambia ile siku tumetoka out kwenda kula kwenye restaurant, nikawa nimepata idea kwamba na mimi pia naweza nikafungua restaurant yangu, nisiuze tu opa, niuze na vitu vingine, ubwabwa, marage, yani na kila kitu. Hiyo ni idea nzuri sana. Akaambia hebu nione hayo makaratasi. Baada ya kuona pale akamwambia Godson, hii si ni kwamba unataka kukopa naira milioni 5 alafu riba ni 40%? Akaambia pana, hiyo pesa ni nyingi sana, yani utalipa sana yani. Mbona kama ni hivyo basi nikutafutie mkopo ambao utaweza kuwa ni rahisi. Akaambia hapana, sihitaji msaada wako, nitapambana mwenyewe. Basi kama vipi mimi niongee na baba yangu na mama yangu wakupe hiyo naira milioni 5 alafu utanilipa tu hiyo naira milioni 5 au hutonilipa kabisa. Akamwambia sihitaji pesa yako wala msaada, kwa kweli naomba uniache, mimi nitapambana tu mwenyewe. Baada ya pale Favor akawa ametoka shule, kwa hiyo dada akawa ameaga alafu akaondoka zake. Amekuja kwa rafiki yake akawa amemuelezea kila kitu, akamwambia mwanaume huyo sijui ana akili gani, yani kweli amekataa kuchukua pesa kutoka kwako alafu amekubali kwenda kuchukua mkopo wenye 40% ya riba. Hiyo kweli ni jambo baya sana. Sasa siku hiyo usiku huyo Favor amelala hapo, akaamua kutoka zake nje. Baada ya kutoka tu, kwa bahati mbaya anaingia akiwa na mtu ambaye anamnyoshia bunduki. Huyo jamaa akawa amemwambia Godson kwamba pesa zipo wapi? Akaambia pesa gani? Pesa zipo wapi na kuuliza. Godson akaonyesha pesa zilipo, akatoa pale, alafu akaondoka huyo jamaa ambaye amekuja kuwakaba. Baada ya kuondoka akawa anasema hey, Hey, hey. Wameumia sana. Amekuja hapo dada akawa anamuelezea, anamwambia hili ni saving yangu ambayo niliifanya tangu naanza biashara mpaka sasa. Nilikuwa na mipango mikubwa sana. Yaani angalia vyote vimepotea. Why, kwa nini? Akawa ameumia sana pale. Favor akawa ametoka nje. Dada huyo hapa akawa amemfuata Favor, anaambia sio kosa lako. Favor anajilaumu kuwa ni kosa lake kwa sababu yeye ndio ambaye alitoka nje na kufungua mlango, jambo ambalo lilisababisha mwizi aingie. Sasa dada kwa ajili ya kumsaidia mpenzi wake akawa amezungumza na wazazi wake, alafu hapo akamuita akamwambia kuwa bwana, nimezungumza na baba na mama, wameamua kukupa naira milioni 5. Wamenipa naira milioni 5 ambayo nitakupa wewe. Kama unahitaji ikiwa kama mkopo au kuchukua kabisa, basi mimi sina shida. Akamwambia hapana, nilikwambia kuwa sihitaji msaada wako, sihitaji pesa kutoka kwako, mimi nipo vizuri. Sasa baada ya kukataa ile pesa, mshikaji akawa amekuja hapo kwa rafiki yake Cletus. Huyu alikuwa ni rafiki yake utotoni. Kumbuka huyu Cletus ndio yule ambaye anamsumbua sana dada hapa. Sasa baada ya kuja hapa akamwambia kuwa anahitaji mkopo, akamwambia hapana, mimi siwezi kukupa mkopo bwana, unajua sifanyi hivyo vitu, lakini kama unahitaji mimi nitakuingiza kwenye kazi ambayo unafanya. Sasa yeye mshikaji kazi yake ilikuwa ni kuiba, yani wanafanya robbery kwenye mabenki na sehemu nyingine, lakini Godson hakuwa anajua mshikaji wake anafanya kazi gani. Kwa akamuuliza, niambie hiyo kazi unafanya ni kazi gani? Akaambia sikwambii mpaka pale ambapo utaamua kuwa umekubali kufanya kazi, basi ndo kila kitu kitakuwa sawa. Siku hii tunamuona huyo jamaa Cletus amekuja tena kumsumbua dada hapo, anamwambia yani kwa nini unitaki? Unajua mimi mwanaume ambaye nina pesa na kila kitu eh. Alafu naona kabisa kuna mtu kama upo naye kwenye mahusiano hivi sielewi elewi. Akamwambia hiyo haikuhusu, yule ni mwanaume ambaye mimi nampenda, kwa hiyo wewe kaa mbali na sisi. Sasa hiyo siku tunamuona hapo Godson amekuja anamwambia dada kuwa amekubali ule mpango wake wa kumkopesha naira milioni 5. Akamwambia wewe umekubali? Eh, nimekubali, lakini nataka iwe mkopo, usinipe kabisa. Akamwambia sawa, usijali. Akawa amemshikashika pale kwenye shavu. Sasa wakati wanazungumza, kumbe Cletus alikuwa amewaona. Baadaye sasa jamaa ikabidi aje hapo kumwambia Cletus kuwa amekataa, yani mpango wa kufanya kazi kwake amekataa, yani kabisa, atatafuta pesa kwa njia yake. Akamwambia basi sawa, hamna shida. Anataka kufungua mlango kuondoka, huyo jamaa akawa anamuuliza, hivi wewe na hapa mna mahusiano gani? Akamwambia yule ni mpenzi wangu. Mpenzi wako? Eh, nikwambie kitu, naomba uachane naye. Akamwambia niachane naye kivipi? Akamwambia naomba uachane naye, yule ni mwanamke ambaye nampenda sana, kwa hiyo siwezi kuona kijana maskini kama wewe ukiwa naye, kwa kweli jambo siwezi kuruhusu, naomba uachane naye. Akaambia haiwezekani, haiwezekani. Unajua nimeongea na wewe kwa sasa kirafiki kwa sababu wewe nakufahamu tangu utotoni, lakini ingekuwa tofauti saa hizi ungekuwa ushakuwa sehemu mbaya. Kwa hiyo ndio maana nikakuomba sana, naomba uachane naye, la sivyo kitu kibaya kitakukuta. Jamaa alipofika nyumbani akawa amemuelezea sister yake, unajua ndo rafiki yake wa karibu sana. Sister yake akaambia jamaa huenda nakutisha tu bwana, unajua hamna shida yoyote hapo, amemkosa mtoto mzuri ndio maana anafanya hivi. Ikawa imepita wiki kadhaa, tunaona tayari jamaa amepata ile pesa na amefungua biashara yake hapo, akawa amemshukuru sister, kila kitu kipo sawa. Biashara ikawa imeendelea kwa wiki kadhaa pia. Siku hiyo anatoka hapo nyumbani kwake akawa amepokea simu, anaambiwa kuwa aende kwenye hoteli fulani hivi, kuna mtu wake wa karibu sana yupo humo ndani na hali yake ni mbaya. Sasa hao watu wawili wamerudi hapo, Favor pamoja na hapa, wanasema yani tumempigia simu mbona hapokei, alafu kule kwenye biashara yake hayupo. Wakawa wanaulizana pale, wana wasiwasi sana. Sasa jamaa baada ya kupokea ile simu amekuja mpaka kwenye hiyo hoteli hapo, anaingia anakutana na mwanamke amelala hapo, akawa anaanza kuita, lakini kwa bahati mbaya kumbe alikuwa wamemfanyia setup. Muda huo mapolisi akawa wameingia pale, anasema jamani, mimi nimeitwa tu nipigiwa simu. Akaambia una haki ya kunyamaza mpaka pale ambapo utapelekwa mahakamani. Ah, hapana jamani, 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 wakamchukua akaondoka naye. Sasa huku dada amechanganyikiwa, Godson hapatikani tangu huo muda, ikabidi amchukue huyo Favor alafu aende naye nyumbani kwake. Favor ana wasiwasi sana, kaka yake hapatikani, wapo hapo wanalia usiku kucha, yani haelewi nini afanye. Sasa kesho yake asubuhi wakapigiwa simu kuwa mshikaji yupo kituo cha polisi, na baada ya kwenda ndo amerudi hapo akiwa na rafiki yake, wakawa anamuelezea Favor kuwa kaka yake anashutumiwa kwa mauaji. Akasema kakaangu mimi hawezi kuwa muuaji, inawezekana kabisa kuna yule jamaa ambaye yeye alikuwa anakuhitaji Cletus, ndio alimtishia kaka yangu, akaambia achane na wewe. Akaambia sasa mbona hukutuambia hilo jambo tangu mwanzo? Akasema sikuona kama ni jambo serious, na kaka kuona kama ni jambo serious, aliona labda anamtishia tu. Kwa baada ya hapo huyo hapa ikabidi apange mpango, akawa amekuja hapo kwa mshikaji siku hiyo, amekubali kukutana naye, akawa anamuuliza kwa nini umeamua kumset up mwenzako kwa sababu tu ameshinda kuwa na mimi. Alikuwa anataka kupata ushahidi, lakini mshikaji alikuwa kama ameshtuka hivi, hakuongea chochote kile ambacho kitambana. Baada ya kuona pale hajizungumza chochote, dada akaamua kuchukua kibegi chake akaondoka. Kaja kuwapa taarifa huko nyumbani kuwa nimejaribu kuongea naye lakini amekataa kabisa kuzungumza kuwa yeye amehusika kwenye kumset up kaka yako, sijui tutafanyaje. Lakini akaambia najua kutakuwa na namna ambayo tutafanya. Tunajua siku ile ambayo kaka yako alienda hotelini alipigiwa simu, kwa hiyo tunaweza tukaulizia kwenye mamlaka za mitandao ya simu na mwisho wa siku tutapata sauti yake na bila shaka kaka yako atakuwa huru. Kweli bwana, ikawa imefanyika hilo zoezi, na baada ya hapo tunaona mshikaji anarudi nyumbani. Hapo hapo Favor akawa elewi, amemwangalia kaka, akaenda ameenda kumlukia pale, nimekumisi sana. Unajua bila ya kuwa na teknolojia wewe saizi upo jela wewe, yaani ungekuwa kunyonga, ila teknolojia imesaidia sana. Akaambia hey, unajua tuliwapigia mtandao wa simu tukaomba sauti ile ambayo ulipigiwa simu mara ya mwisho.
Kabla hujaenda kule hotelini. Na baada hapo kila kitu ikawa sawa kweli bwana. Tangu hapo maisha yakawa mazuri, mshikaji akawa amemuoa dada. Siku hiyo hapo anataka kukisi, tukamwona Favor anakuja anasema, jamani, rudisha hii juisi ndani. Akaambia, kwa nini rudishe juisi ndani, njoo hapa. Wakawa wamekaa pale zao chini, wanazungumza, wanafuraha, familia sasa inakaa pamoja na kila kitu kipo mukide mukide, mambo yapo sawa. Na mzigo wetu ukawa unaishi hapa. Mimi naitwa Mustafa Mtupa Mlumbi Digala. Kumbuka unaweza kujipatia GB 10 kwa kucomment tu na kulike na kuangalia video nyingi zaidi. Kila mwezi anatoka shabiki mmoja ambaye anajishindia. Hii ni Digala Recap, chao.